Na viongozi wenzio kuwashajiisha Watanzania waingie katika vurugu. Na nimuombe IGP na kamati ya ulinzi na usalama taifa tuchunguze wanataka nini hawa. Lakini niwaambie kwamba Tanzania, Chadema hawana dhamira njema za kutaka Tanzania hii iwe na amani. Kwa kumalizia, nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kama wenzangu walivyosema, turudi katika meza za majadiliano na nafasi hiyo bado tunayo. Kwa hivyo niwaombe sana Watanzania wote tuchukie na kulaani maandamano ambayo yameandaliwa na Chadema. Niwashukuru sana Watanzania wenzangu, tuungane kuchukia maandamano. Asanteni sana.
Tano nyingi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwapeni pole. Inawezekana ikawa hii ndio mara ya kwanza kuwa na mkutano wa waandishi wa habari uliotumia muda mwingi sana kupita mikutano yote. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini niwaombe radhi, tumelazimika kufanya hivi ili kuleta uelewa wa pamoja, lakini pia hawa ni viongozi wa vyama vya siasa 13. Isingekuwa vizuri sana tukampa msemaji akawa mmoja peke yake, pengine tungeweza kuwa na wazo lingine zuri kutoka kwa mtu mwingine, lakini kuonyesha ile maana ya huo muungano wa vyama 13 au huo umoja wa vyama 13, tukaweka utaratibu angalau watu 4 5 wazungumze ili kupata ule uelewa pamoja. Mimi kwa sababu nawaonea huruma kwa muda mliotumia, lakini pia tungependa tuwape nafasi ili mipango iende hewani, nitatumia dakika kama 3 au 2 tu kwa ajili ya umuhimu wa uwepo wangu katika eneo hili. Mimi naitwa Kiongozi Lai, ni katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party. Ndugu yangu Dogo anasema nilikuwa mjumbe wa bunge la katiba mwaka 2014. Mwaka 2014.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.